Na mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazosogezea. Kama bado hujaungana na familia na michezo, basi nikusihi usubscribe ili usipite na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Namungo umetamatika salama katika dimba la Majaliwa pale Ruangwa mkoani Lindi baada ya sare ya 2-2. Simba wamepata sare nyingine katika mchezo dhidi ya Namungo msimu huu. Ikumbukwe mchezo wa awali mzunguko wa kwanza Simba alipata sare katika dimba la Uhuru na leo kapata sare katika dimba la ugenini kwa maana ya Majaliwa Stadium pale Ruangwa mkoani Lindi. Hivyo Simba anaendelea kudondosha pointi, hivyo anampunguzia mzigo Young Africans ambaye yupo kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Young Africans anahitaji ubingwa wa tatu mfululizo. Simba ndo hivyo tena, ameanza kupoteza alama, ameanza kupunguza yale makali yake ambayo amekuwa akiyaonyesha siku za nyuma. Baada ya kutamatika mchezo huo, tumeona matukio mengi, hasa Kennedy Juma kuto kucheza kwa kiwango kizuri, hivyo kupelekea timu yake kupoteza na amejifunga bao la pili kwa Namungo, hivyo kajifunga Kennedy Juma beki wa klabu ya Simba na kuipatia faida klabu ya Namungo ambayo imedraw kwa 2-2 pale Ruangwa mkoani Lindi. Baada ya kutamatika mchezo huo, Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba, yeye anazidi kukazia kwamba bado ana matumaini ya kutoa ubingwa licha ya kupoteza alama mbili katika dimba la ugenini kwa maana ya Ruangwa pale mkoani Lindi. Hivyo Ahmed yeye anazidi kusisitiza kwamba mashabiki waendelee kuisupport timu yao, timu bado ipo vizuri, timu bado itaendelea kufanya vyema licha ya kupoteza katika mchezo wa leo. Lakini pia anazidi kutoa hamasa kwa kile ambacho kinakuwa kikitokea, basi wazidi kulipokea. Ni mapito tu, timu itarudi ikiwa imara zaidi na kuweza kufanya vyema katika michezo mingine inayofuata. Hivyo Simba anazidi kudondoka, Simba anazidi kupotea. Kile kiwango ambacho Simba alikuwa nacho kwa miaka ya nyuma basi kimepotea chote. Hivi sasa akicheza na timu yoyote, basi mchezo huo huwa ni fainali na timu haziogopi klabu ya Simba, kwa maana ni sehemu ya kujipatia umaarufu, ni sehemu ya kujitangaza zaidi. Namungo ametoa draw ya pili ndani ya msimu huu, hivyo ni hatua nzuri wameifanya kwa kuchukua alama mbili kwa Simba Sports Club kwenye msimu huu na Simba kuchukua alama mbili kwenye msimu huu. Hivyo Namungo wamezidi kuonyesha uimara kwa kile ambacho kimezidi kutokea. Nini maoni yako kwa kiwango cha Simba kinachozidi kuporomoka hasa kwa michezo ya hivi karibuni? Tuandikie kwenye upande wa comments, lakini pia usite kusubscribe channel yetu ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.